اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وناحت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wa lisanan wa shafatayn. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, miongoni mwa neema kubwa na tukufu mno ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu ni neema ya kiungo cha ulimi. Neema ya ulimi ni neema tukufu ambayo kwa neema hii anapambanulika mwanadamu na viumbe wengine wote, pamoja ya kuwa Mwenyezi Mungu na viumbe hivyo pia ameviumba vikiwa vinamiliki ulimi. Ndugu zangu, neema ya ulimi ndiyo anayoitumia mwanadamu kudhihirisha mahitaji yake na ukaribu wake kwa muumba wake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neema ya ulimi mwanadamu humtaja Mungu wake na kumwabudu. Kwa neema ya ulimi mwanadamu aweza kuwasiliana yeye na mwenzake au baina ya jamii yake na jamii nyingine. Kupitia ulimi, ndugu zangu, mwanadamu ajulikanwa hadhi na heshima yake, na pia vile vile aweza kujuliwa kwamba ni mtu mwenye hadhi na heshima kiasi gani au amekosa murwa na uungwana. Na ndiyo maana Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, awaambia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na kutuhusia na sisi akisema, takallamu tu'rafu fa innal mar'a makhbu'u tahta lisanihi, zungumzeni ili mpate kujulikanwa nyinyi ni kina nani, kwani hakika mtu thamani na hadhi yake imejificha chini ya ulimi wake. Kwa kadri mtu anavyotumia ulimi wake atajulikana, je, ni muungwana au ni mtu aliyekosa uungwana. Kwa kadri ya matumizi ya ulimi utajulikana maarifa uliyoyabeba, kiwango cha elimu na utambuzi ulionao, au ni mtu mtupu kiasi gani. Hivyo ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara nyingi Alipokuwa akiomba usia kutoka kwa watu mbalimbali, alipenda sana kuwaambia ihfadh lisanak, hifadhi au chunga ulimi wako. Angalia matumizi ya ulimi wako, wayatumia mahala gani, sehemu gani, kwa lugha gani, je, ni munasib au si munasib? Na pia akatuhusia mara nyingi, qulu linnasi ahsana ma tuhibbuna an yuqala lakum, waambieni watu yale mazuri ambayo mwapenda nyinyi muambiwe kutoka kwa watu wale. Usitumie ulimi wako kumwambia mtu lugha au neno ambalo wewe hupendi kuambiwa. Kulingana na umuhimu wa ulimi kwa matumizi ya mwanadamu, ambayo ndiyo inadhihirisha utu na heshima yake au kumfichua kwamba amekosa utu na heshima kiasi gani. Hakuna kiungo katika viungo vya mwanadamu ambavyo vitaadhibiwa adhabu kali kuliko ulimi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipata kuwaambia haya masahaba zake, yu'adhabu lisanu bi'adhabin, Mwenyezi Mungu atauadhibu ulimi kwa adhabu ambayo la yu'adhabu shay'an min aljawarih, hakitoadhibiwa kiungo chochote kingine kwa adhabu ambayo utaadhibiwa ulimi. Fayaqulu ay rabbi, ulimi utashangaa, utalalamika, utamwambia Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, adhabtani biadhabin, umenipa adhabu kubwa kiasi cha kwamba ni adhabu ambayo lam tuadhib bihi shay'an, hukuadhibu chochote kingine kama adhabu ulizonipa mimi. Fayuqalu lahu, ulimi utajibiwa, utaambiwa na Mwenyezi Mungu, nimefanya hivyo kwa sababu kharajat minka kalimatun, lilipata kujitokeza kutoka kwako neno, tamshi. Fabalaghat mashariqa al-ardh wa magharibaha, tamshi lile likavuka upeo likafika magharibi na mashariki. Tamshi lile ambalo ulilizungumza wewe ulimi, pengine kumwambia mtu mmoja tu. Fasufikat biha damu haram, kwa tamshi lile damu ya haramu ikamwagwa, watu wakadhulumiwa, ikasababisha vita kwa tamshi ambalo mtu amelitamka. Wantuhibat biha almalu alharam, zikaporwa zikanyang'anywa mali za haramu ambazo si haki alikuwa zinyang'anywe na ziporwe. Wantuhika biha alfarju alharam wa izzati wa jalali, kisha Mwenyezi Mungu akaapa, na apa kwa izzi yangu, kwa utukufu wangu, na apa kwa jalali yangu, ukuu wangu na ukubwa nilionao, la uadhibannaka biadhabin. Mungu ametumia kiapo, atumia na taukidi, nitaendelea kukuadhibu kwa adhabu ambazo la uadhibu bihi shay'an min jawarih, sitoadhibu kiungo chochote katika viungo vilivyobebwa na wewe. Huu ndiyo ulimi unavyozungumzwa, unavyotazamwa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo hakika ambayo sote twaijua kwamba ulimi peke yake umetosha Mwenyezi Mungu kumtofautishia mwanadamu na viumbe wengine wote aliyowaumba. Ndugu zangu, kwa hali hii inaonyesha kwamba ulimi ni dhatu wajihaini, ni kiungo chenye nyanja mbili katika matumizi tunayoyatumia kila siku. Tunaweza tukautumia ulimi ala alwajhi alijabi, tukautumia ulimi kwa mfumo chanya, kwa maslaha na faida ya umma, kwa maslaha na faida yako wewe binafsi, au ukautumia ulimi ala alwajhi salbi, kwa njia ambayo ni hasi, ukadhuru na mafikizio yake ikawa ni kuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa matumizi ambayo ni salbi Ni matumizi mabaya ya ulimi, huwa alkadhib wa tahrifu alhaqaiq, ni kuutumia ulimi kwenye uongo na kubadilisha hakika ya mambo. Hii ni moja ya matumizi hasi ambayo mtu aonywa kutumia ulimi wake kwenye matumizi haya. Tunaposema uongo, alkidhib, kwa maana yake ya ujumla ni tahrifu alhaqaiq, ni kubadilisha hakika ya mambo kwa ujumla. Jambo halisi liko hivi, iwe ni kwa maksudi au kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna wasita. Kwa upande wa maulama wa maadili wanatuambia hakuna wasita baina ya ukweli na uongo, hakuna kitu cha kati. Iwe ni kwa maksudi au bahati mbaya, ukibadilisha hakika ya mambo, umetumia ulimi vibaya, umebadilisha hakika na umekuwa muongo kwenye matumizi yako ya ulimi kwa wakati ule. Hivyo ndugu zangu, katika historia ya mwanadamu inavyozungumzwa na dini, wapo ambao wametumia ndimi zao kubadilisha hakika ya mambo, kuyakadhibisha mambo mengine na kuuharibu umma, kuwapa mambo ambayo si halisia yaliyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maulama vile vile wanagawanya majalatul kadhib katika sehemu mbalimbali kama Qur'ani inavyotuonyesha. Kuna alkidhib ma'a Allahi Ta'ala, mtu aweza kutumia uongo juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiwe na haya katika kufanya hivyo, akasema qala Allahu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Qur'ani yatuthibitishia hili katika surati Ali Imran aya 78. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bilkitab litahsabuhu min alkitab wama huwa min alkitab wa yaquluna lillah wama huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi alkadhib wa hum ya'lamun. Wapo miongoni mwa watu, kwa hakika wapo miongoni mwa watu kundi ambalo wanapindisha ndimi zao juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakasema hili liko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo muradi wa aya hii unavyotaka. Wama huwa min alkitab, kumbe lile si haliko kwenye kitabu, si sehemu ya sheria na kitabu cha Mwenyezi Mungu juu ya lile mtu yule alilodai kwamba limo ndani ya kitabu. Na haiwatoshi hiyo tu, wayakuluna huwa min indillah, huvuka zaidi hapo, husema hili latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama huwa, na kama hilo halitoki kwa Mwenyezi Mungu ni urongo wao. Wayakuluna ala Allahi alkadhib, na wanasema juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Wahum yaalamun, hali ya kuwa wanajua kwamba wanalolisema ni uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakusema hivyo wala hakutaka hivyo. Wapo wengi kihistoria, na si mahala pake kuzungumza alkidhba ala Allahi, ni mada ndefu mno. Kidhba ala Allahi ipo kwenye kumzulia yeye Mwenyezi Mungu uongo moja kwa moja, lakini pia kuna wengine wakazusha kwenye sheria za kimbingu, wakahalalisha na kuharamisha kinyume na Mwenyezi Mungu na mtume wake namna alivyohalalisha na kuharamisha. Qur'ani yatuambia katika surati Nahli aya 116, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun.
Mwenyezi Mungu asema, wala msiseme kwa ndimi zenu zenye wasifu wa kusema urongo, hadha halali wa hadha haram, mkamwahalalisha hili ni halali, hili ni haramu. Si halali ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, la mtu yeye kwa kutumia ulimi wake katika sheria za kimbingu, sheria za Mwenyezi Mungu, akasema hili ni halali na hili ni haramu, litaftaru ala Allahi alkadhib, ili mpate kumzushia Mwenyezi Mungu uongo. Na wale wenye kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo kamwe hawatofaulu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hii ni kadhib ala Allah. Majali ya pili inayozungumzwa na maulama wa maadili ni alkadhib ala rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ni kusema uongo juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wapo katika zama za Bwana Mtume watu ambao alikuwa nao meza moja, ambao walikuwa wakinukuu tofauti na Bwana Mtume alivyosema au kuamrisha. Ndugu zangu, kundi hili la watu ambao lilikuwa pamoja bega kwa bega na Bwana Mtume lilipea katika kumzushia uongo Bwana Mtume mpaka Mtume akafika mahala akawaambia, min akbaril kabair an yaqula ar-rajulu alayya ma lam aqul, miongoni mwa madhambi makubwa kwenu ni mtu kusema juu yangu mimi tamshi ambalo mimi sikulisema. Akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kundi hili lilikuwa kubwa mpaka Bwana Mtume akasema, man kadhaba alayya mutaammidan, yule ambaye atazungumza juu ya mimi urongo kwa makusudi kabisa. Qala Rasulullah, kumbe Bwana Mtume hakusema mutaammidan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ajiandalie mwenyewe makazi yake motoni. Watu wakamzushia Bwana Mtume urongo wa aina nyingi, yakatungwa maneno mengi, na ndiyo maana maulama wakaeka elimu ya hadithi. Maneno yale yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume na masahaba wake kwa uadilifu kabisa hupimwa kwamba je, yana hadhi na heshima ya kutamkwa na Bwana Mtume maneno yale au la, hayana kiwango maneno yale kunasibishwa na Mtume Muhammad. Ikawekwa ilmu nzima ya hadithi. Uongo juu ya Bwana Mtume, ndugu zangu, ulitungwa, ulizushwa kwa sababu nyingi. Kuna watu walitengeneza uongo kwa lengo la kuwaridhisha wafalme, kuwaridhisha watawala, ili ahwaa zao shakhsia ziweze kukamilika na kutimia mbele ya wafalme na watawala wao. Watu wakazusha uongo juu ya Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume amesema lau utume ungeendelea angeupata fulani. Bwana Mtume kasema fulani na fulani ni mabwana wa peponi na fulani na fulani ni wazee wa peponi, bila kujali peponi kuna wazee ama hakuna. Bila haya mtu akasema Mtume kasema fulani ni mlango wa ilmu na huyu ni dirisha, na mwingine sijui ni sakafu, mwingine ni dari, mwingine ni hivi. Ambiwa Bwana Mtume kazungumza maneno hayo kwa makusudi kabisa. Maulama wakaweka ilmu ya namna hiyo. Watu wapokea mpaka maneno kwamba Bwana Mtume alishindwa kumsilimisha baba yake Ali bin Abi Talib, mzee Abi Talib, mpaka akafariki akiwa ni kafiri, na kwamba Bwana Mtume alishukiwa na aya, hakika wewe huwezi kumuongoza umtakaye.
Pale mzee Abi Talib alipokuwa akata roho, Mtume amlazimisha silimu, amwonea huruma. Aliyepokea maneno haya amesilimu miaka 3 kabla bwana Mtume kufariki. Mzee Abi Talib amefariki akiwa Makka, hata kugura kutoka Makka kuja Madina hakupata kugura na bwana Mtume. Huyu mtu kasilimu mwisho mwisho wa maisha ya Mtume. Alipokeaje maneno tangu Mtume yuko Makka? Lakini yazushwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, kwa ajili tu ya kuwaridhisha wafalme na watawala. Yatengenezwa maneno kipropaganda ili kutengeneza nafasi za watu. Ndugu zangu, malengo mengine yalikuwa ni malengo ya kisiasa. Lau ningelikuwa hadithi yaletwa, lau ningelikuwa ni mutakhidhan khalila latakhadhtu fulan khalilan. Maneno haya ndiyo amesema, iqtadu billadhaini min ba'di fulani wa fulani. Hata Qur'ani haiingizwi katika wale ambao eti mtume atausia kwamba ni vitu watuachia sisi. Ilifikia malengo ya kisiasa pia kumzushia bwana mtume uongo. Lakini nyingine ni tahrifu al-Israili, ni tahrifu za Kiisraeli zimeingizwa ndani ya Uislamu, akazushiwa bwana mtume uongo na watu wakaamini mambo yale ili kumtweza Mtume Muhammad, na watu wakawa wako tayari kutetea mtu wa kawaida, wakakhiari kumtweza Mtume Muhammad kwamba abasa watawalla, kwa mfano alikunja uso na kugeuka akapa mgongo, tukwambia huyu ni mtume, ndo alioshukiwa na aya hii. Ukimwambia hapana, si mtume, ni fulani, akwambia wewe ni kafiri, wamzushia sahaba, wamtukana. Yeye tusi lile lile alipeleka kwa mtume, ni Muislamu sana. Wewe ni kafiri, walipeleka kwa muadala ambao ni tahrifu al-Israili, yeye ameibeba na hajali kwamba anayemzushia ni bwana mtume na anayemtetea ni mtu wa kawaida, si mtume. Na hata kama ana utukufu kiasi gani, utukufu huo hakuupata isipokuwa ni kwa hadhi na utukufu wa Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Ndugu zangu, mpaka al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, atupa kipimo cha kuyakubali maneno ya bwana mtume, asema inna ala kulli haqqin haqiqa wa ala kulli sawabin nuran fama wafaqa kitaballahi fakhudhuhu wama khalafa kitaballahi fada'uhu. Atupa kipimo ni kulinganisha maneno ya bwana mtume, kwanza yasikhalifu alwaqi, yasiwe yako kinyume na uhalisia, hata kama hakuna aya wala hadithi. Sio kapokea hadithi iko kinyume na uhalisia ukasema qala Rasulullah, ile waqi ya kawaida. Maneno yasikhalifu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao yatasihi, lakini ikiwa yako kinyume na Qur'an, useme mtume kafanya jambo hili, kisha Mwenyezi Mungu asema wa innaka la ala khuluqin adhim, na jambo unaloliegemeza kwa bwana mtume si katika khuluqil adhim, jambo hilo limetofautiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kipimo kinakataa, kama anavyotuelekeza al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq al-Musaddaq alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Majali nyingine ya uongo, mbali na uongo kwa Mwenyezi Mungu, uongo kwa bwana mtume, majali nyingine ni al-kadhib fi an-naqli wal-ikhbar, ni mtu kusema uongo katika kunukuu mambo au kuhabarisha jambo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili kipimo kikubwa, pamoja na kuangalia yaliyosemwa, kuangalia matni, text ya mtu aliyoizungumza au kuiandika, Lakini pia tutaka tumuangalie ni nani aliyetamka matamshi hayo, amebeba sifa gani, ana muru wa kiasi gani. Pia Bwana Mwenyezi Mungu atutaka tuyaangalie hayo, na ndiyo maana katika Qur'an, katika moja ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye majali hii atuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enye ambao mmeamini, atakapowajia mtu ambaye ni fasik na habari yoyote, in ja'akum fasiqun binaba'in, na habari ya aina yoyote, fatabayyanu, kwanza ichunguzeni habari. Aliyekuja ni fasik, kwanza ichunguzeni, kwa sababu aliyesema ni fasik. An tusibu qauman bijahala, siye mkaamini habari yake mkaibeba na kuichukua mkenda kuwapatisha watu madhara kwa ujahili. Hivyo hata katika kunukuu habari, kunukuu mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatutumie ukweli. Miongoni mwa mambo ambayo yananukuliwa na kuelezwa kinyume na uhalisia, ndugu zangu, ni tukio la Karbala, ni tukio la mauaji ya al-Imam Hussein alayhi salam. Watu wamepea juu ya tukio hili katika kutumia uongo, katika kuzungumza mambo ambayo si uhalisia na uhakika wa tukio hili, wakazusha ya kuzusha, hata kama mengine hata kiakili ya kawaida hauwezi kukubaliana na hayo. Kuna waliofikia mahala leo ukiwauliza ni nani aliyemuua al-Imam Hussein, hapo kale, hapo zamani, salam kauliwa Karbala Iraqi, majeshi yalioongoza mauaji ni ya Yazid bin Muawiya alayhi mahawiya, jemedari akiwa ni Ubaidillah bin Ziyad, amiri jeshi ni Umar bin Saad bin Abi Waqas, aliyepanda juu ya kifua cha mjukuu wa Bwana Mtume akamchinja, akatenganisha kichwa chake na mwili wake ni Shimri bin Dhiljawshan. Leo karne hii kuna mtu mwenye akili chafu anaamini waliomuua ni Wahindi Iraki mwaka 61 Hijiria, Wahindi ambao mpaka leo hata majina matatu wa Kiislamu hawajafikisha. Kimuuliza majina akitaja mawili la tatu itakuwa la Kibaniani, lakini mpaka leo mtu anaamini eti al-Imamu Hussein aliuliwa na Wahindi. Walipo waliokimbia tuhuma hii wakwambia aliuliwa na Mashia, na ndiyo maana Mashia wanajipiga vifua vyao kukalia uongo ulivyopea. Al-Imam Hussein ni katika maimamu, ni katika ahlul kisa, ni katika watu wenye hadhi na heshima ya pekee kwa madhhabi ya Ahlul Bait alayhi wassalam. Lakini jiografia ya ulimwengu na population yake katika kipindi ambacho al-Imam Hussein anauawa katika mji wa Al-Kufa, kwa kipindi kile hata gavana mtawala aliyekuwa pale ni Nu'man bin Bashir, mtawala aliyewekwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Kwenye dola ambayo Imam Hussein kauliwa na Mashia, mtawala ni kutoka kwa Bani Umayya. Ma lakum kaifa tahkumun. Na baada yake alikuwa ni Ubaidillah bin Ziyad. Na kabla ya hapo utawala ulio watu wote waliokuwa Iraki ambao ni Mashia, 90% waliuawa na waliokuwepo walikuwa katika majela ya mji wa Al-Kufa na miji mingineyo. Walikuwa ni wachache wasiozidi idadi pengine ya vidole vyetu hapa tulipo. Ni kina Hani bin Urwa, ni kina Habib bin Mudahir walikuwa pale, ni kina Al-Mukhtari bin Ubaidi Thaqafi, wanahesabika.
Wengine wote waliokuja kukusanyika na kumuua al-Imam Hussein ni watu wa Al-Kufa waliokuwa chini ya utawala wa Ubaidillah bin Ziyad, hawakuwa Mashia. Ni wale ambao Farazdaq bin Ghalib alimwambia al-Imam Hussein, qulubu nasi ma'ak wasuyufu ma'a Bani Umayya, nyoyo za watu ziko pamoja nawe, kama ilivyo leo watu wote Hasan wa Hussein sayyida shababi ahli aljanna, watu wote Ali bin Abi Talib karramallahu. Lakini ukija kwenye tukio la Karbala, wenzi wao ni maadui wa al-Imam Hussein, wenzi wao ni maadui wa Ali bin Abi Talib, na kubadilisha hakika ya mambo kwa kutumia ndimi zao. Tukio hili likabadilishwa sana, likazungumzwa kinyume na uhalisia, watu wakatunga walioyatunga kwenye tukio hili, na wengine wakakosa haya kabisa, wakisema kwamba Hussein ameuawa kwa amri ya upanga wa babu yake, kwamba Bwana Mtume alisema yule ambaye atatoka kwenye taa ya khalifa wake basi na auawe. Hivyo al-Imam Hussein alitoka kwenye taa ya khalifa Yazid bin Muawiya alayhi mahawiya. Wakisahau hata Qur'ani yatuambia wala tuti' minhum athiman au kafura, wala usitii miongoni mwao, awe mtawala kadri atakavyokuwa, mtenda dhambi au kafiri, haipasi wewe kumtii. Katika moja ya masiku kabla mtawala wetu wa kwanza, baba wa taifa hili, hajafariki, alikuwa kwenye baraza la Idi, ilikuwa Moshi. Shekhe aliyekuwepo akawa atoa mawaidha katika kumkaribisha yeye, akawa ahimiza kuwatii viongozi vyovyote watakavyokuwa, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Atumia aya hii, vyovyote atakavyokuwa hupaswi kumuasi kiongozi. Baba wa taifa alipoinuka akasema, kuna tafsiri hapa, mimi pamoja na kuwa si Muislamu sijui Qur'an, lakini siikubali kwamba tutii kiongozi wa aina yote hata akiwa kaburu. Kipindi kile kuna vuguvugu la kupambana na serikali ile ya Afrika Kusini, wanapambana na udhalimu wa makaburu. Hata kaburu basi pia sisi tumtii. Basi hata waliokuja wakavamia ardhi zetu wakatutawala, kwetu ni kwao kwa nini na kwani kwao si kwetu? Hata mtu ambaye si Muislamu atumia tu akili ya kawaida, akili yake yamuonyesha kwamba hili si sahihi. Sisi ambao twaambiwa tuko juu ya nyumati nyingine twakosa busara katika kuyafasiri mambo kwa kiwango hiki. Watu wakapea tukio la al-Imam Hussein wakaliharibu mpaka kutumia lugha kwamba eti Hussein ameuawa kwa upanga wa babu yake. Matumizi ya ndimi katika kulaghai watu na kuzungumza uongo kwa malengo binafsi yalitumika hata katika uwanja wa Karbala. Majeshi ya Ibn Ziyad, majeshi ya Umar bin Saad na maamiri jeshi aliyokuwa nao kabla hawajafanya mauaji kwa kizazi cha Bwana Mtume, walianza kwa ulaghai wa aina mbalimbali. Moja ya ulaghai ilikuwa atakafanywa Abbas Qamaru Bani Hashim, mbeba bendera wa al-Imam Hussein, uti wa mgongo wake, mtu aliyekuwa ndiyo mlinzi wa mahema ya kina mama na watoto, tegemeo la al-Imam Hussein, kiasi kwamba mwenyewe alikimuona ni uti wake wa mgongo. Kabla vita, Shimri bin Dhiljawshan la'natullahi alayhi aliinuka amwambia, asema aina al-Abbas wa ikhwatuhu, aina banu umumatina. Apiga mayowe, auliza kwenye jeshi la Imam Hussein, yuko wapi Abbas na ndugu zake? Kulikuwa kuna ujamaa na ukaribu baina yao kifamilia. Yuko wapi Abbas na ndugu zake?
Yuko wapi Abbas na ndugu zake ambao ni sehemu ya ndugu zetu? Abbas akawa kamnyamazia Shimr bin Dhil-Jawshan, akijua kwamba ataka amrubuni kwa maneno yake, ataka kutumia ulimi wake kuharib hakika. Al-Imam Hussein alayhi salam akamfuata ndugu yake Abbas bin Ali bin Abi Talib, akamwambia ajibuhu wa in kana fasiqan, mjibu hata kama ni fasik. Abbas akamwambia madha taqulu wama turid, wasemaje na wataka nini kutoka kwetu? Shimr akamwambia Abbas, antum aminun la taqtulu anfusakum ma'a al-Husayn, nyinyi tunawapa amani, msiziue nafsi zenu mkiwa pamoja na Al-Imam Hussein. Abbas akamwangalia akamwambia, la'anaka Allah wa la'ana amanak, Mwenyezi Mungu akulaani wewe na ailaani hiyo amani unayotuhakikishia sisi. Atuaminuna wabnu rasulillahi la amana lahu, watupa sisi amani, watuahidi kutulinda na kutuweka kwenye amani, hali ya kuwa Hussein mtoto wa bwana mtume hayana amani. Zuhair bin Qayyim alipomuona Abbas bin Ali bin Abi Talib katika msimamo ule, akamfuata, ikawa amshajiisha, amwambia usirudi nyuma katika hali ya namna hii. Abbas akamwambia Zuhair, atushaji'ni fi mithli hadhihi alhala, bado unahitaji kunishajiisha katika hali na mazingira ya namna hii? Sihitaji, mimi nina damu ya Haidar, ni mtoto wa Ali bin Abi Talib alayhi salam, niwache kama nilivyo, ewe Zuhair. Abbas ndiyo yule ambaye alibakia mpaka ndugu zake masahaba wa Imam Hussein wote kutoka nje ya familia ya Mtume Muhammad wakawa tayari wamefariki, wakabakia ndugu tu wa al-Imam Hussein, kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakabakia watoto pamoja na wanawake. Abbas akawashajisha ndugu zake, akawatia nguvu kwa maneno ya hali ya juu. Abbas akakifuata kizazi cha Aqil, akakihutubia na kukionyesha uzito wa damu ya Muslim bin Aqil ambayo imemwagika, uzito wa damu za shuhada waliokuwa mbele yao. Abbas akamtanguliza Abdullah bin Muslim bin Aqil, akaenda akauawa, ni Aqil bin Abdul Muttalib. Akaenda Muhammad bin Muslim bin Aqil, akaenda Jaafar bin Aqil bin Abi Talib, akaondoka Abdurrahman bin Aqil. Familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja baada ya mwingine wanauawa na Abbasi akiwa anaangalia. Baada ya hapo Abbas awaona watoto wa Bibi Zainab al-Kubra, Muhammad bin Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib aingia katika vita auawa. Aingia mkwe wake mwingine ambaye ni Aun bin Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib auawa mbele ya macho yake. Wakainuka watoto wa Ali Hasan, kizazi cha Mtume Muhammad, na watu hawajali wanaowaua ni watu wa aina gani. Ainuka Abdullah bin al-Imam al-Hasan, aenda auawa. Qasim bin al-Imam Hasan aenda auawa. Ainuka Abdullah mtoto wa Imam Ali bin Abi Talib, aenda Abu Bakar. Wote ni watoto wa Ali bin Abi Talib, kizazi cha Mtume Muhammad. Wamalizika, abakia Abbas na watoto ambao yeye na wao ni tumbo moja, watoto wa Ummul Banin. Abbas awashajiisha watoto wake, awaeleza umuhimu wa kumlinda Al-Imam Hussein kwa kuwa ndiyo mlezi wa kizazi cha Mtume Muhammad, kwa kuwa ndiye aliachiwa dhima ya kulinda familia ya Mtume Muhammad katika kipindi kile. Ndiye mtu ali ya Mtume Muhammad na familia yote ya Bwana Mtume iko chini yake. Aondoka Jaafar bin Ali, naye auawa. Uthman bin Ali afariki, abakia Abil Fadhl al-Abbas aiangalia miili ya mashahidi.
Hajafanya lolote la kufanya. Aja Bibi Zainab amwambia Abbas, fanqidh subiyata ma'a baqai lma, Abbas okoa watoto na kiu cha maji. Abbas ainuka amwambia dada yake, ukhtahu kufi damaa la tudni fuadi ma dumtu hayyan la yudaniki ahad. Abbas amwambia Bibi Zainab, usiwe na wasiwasi dada yangu, nitawaokoa watoto maadhali bado niko hai, hakuna yote atakayekusogelea ewe Zainab. Abbas achukua kiriba cha maji aenda kwenye mto Furat achota. Abbas akiwa anapambana kutoka huku na huku, anaopambana nao waendelea kutaka kukiangamiza kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abbas afanikiwa kupambana mpaka achota maji. Maadui kutoka kila upande wamzunguka Abbas mpaka wafika mahala wamkata mkono mmoja. Abbas achukua maji yale kwa mkono mwingine uliobakia. Abbas aendelea kupambana ayafikishe maji kwa Imam Hussein. Kiu, njaa na uzito wa mapambano umemzidi Abbas kiasi kwamba akaribia kuyanywa maji yale, lakini akumbuka kiu aliyokuwa nayo Bibi Zainab, akumbuka kiu ya watoto, akumbuka kiu ya Imam Hussein. Abbas ashindwa kuyanywa maji yale, aondoka aendelea na mapambano mpaka na mkono wa pili wakatwa wa Abbas. Dua Zainab atoka kwenye mahema amfuata Abbas, amwambia Abbas, hakad akhbara zumratu tughyan haythu dhurima niranu fi khaymati niswan fanqidh ala jayshi liba watrud aludwan laulaka man ya sayyidi yabra'u lafam. Amwambia Abbas, tayari mahema ya watoto yametiwa moto, tayari mahema ya wanawake yamewashwa, nani mwingine wa kumtegemea katika mazingira kama haya lau kama si wewe Abbas? Abbas bado amshajiisha dada yake huku akiwa hana mkono hata mmoja. Amwambia, hata kama wamenikata mikono miwili, dada yangu, maji haya yatafika kwenda, nitakuja kuokoa. Abbas azungukwa kutoka kila upande, watu watupa mishale na mikuki, watu wamsogelea Abbas na kumkatakata Abbas katika kila kiungo chake, katika kila mwili wake kukiwa kuna jeraha. Atokea Bibi Zainab amwangalia Abbas, arudi kwenye mahema awaokoa watoto. Maadui wameingia, wanyang'anya na kupora hijabu za wanawake, wachukua vito vya thamani walivyovaa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wafika mahala, ndugu zangu, atoa kipuli na hakitoki kwenye sikio, achukua upanga wake akata sikio lile ili aweze kuchukua, mpaka Bibi Fatima mtoto wa Amirul Mu'minin amwangalia anayefanya uovu ule, huku akiwa atokwa na machozi, amwambia ma yubkika ya adu wallah, amwambia mnyang'anye mtoto wa Mtume kisha nisilie. Amwambia mimi ninachohofu ni kwamba nikikiacha kipuli hiki atakuja mwenzangu akichukue. Al-Imam Hussein awageukia watu wale, awaambia, enyi Waarabu, illa yakun lakum dinun fakunu ahraran fi dunyakum, basi hata kama mmeamua hamna dini mfanye lolote, basi angalau kuweni huru tu katika dunia yenu. Al-Imam Hussein awaangalia mahema ya watoto, mahema ya wanawake yametiwa moto. Aja kwa Abbas amkuta tayari ameuawa, amshika amuinua Abbas, ainua kichwa huku afumbua macho, amwambia nasikitika, ningekufa kabla sijakuaga kakaangu, naomba nipate ladha ya kukuita kaka katika maisha yangu. Abbas alikuwa hajapata kumuita Al-Imam Hussein kwa jina la kaka hata siku moja, siku zote alikumuita imamu wangu. Abbas baada ya kumuita kaka, pale pale akakata roho katika mikono ya mjukuu wa Bwana Mtume Al-Imam Hussein alayhi salam. Hussein alipoiona hali ile akatamka na kusema, alana inkasara dhahri wa qallat hilati, sasa uti wangu wa mgongo umekatika, sina hila wala mbinu nyingine yoyote baada ya Abbas. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu ala al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifina'i wa nahat birahlihi. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar.
Wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni biziyaratikum. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.